Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaingia katika somo la hadithi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-hadithu al-khamis, hadithi ya tano ni hapo eh? Ha? An ummi al-mu'minin, kutoka kwa mama wa waumini, kwa sababu huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ummi Abdillahi, hiyo ni kunia yake Aisha, kunia yake akiitwa Ummu Abdillah, pamoja kwamba hakuwa na mtoto radhiyallahu ta'ala anha, lakini yeye ni Ummu Abdillahi. Na ni vizuri wanawake mkawa na kunia zenu, si lazima kunia iwe ndiyo jina la mtoto wako, lakini inapendeza ikiwa kunia yako pia ni jina la mtoto wako, hasa wa kwanza. An ummi almu'minin, kutoka kwa mama wa waumini, Ummi Abdillahi, ambaye ni Ummi Abdillahi. Huyo mama wa waumini kunia yake ni Ummi Abdillahi. Aisha radhiyallahu anha qalat, ambaye ni Aisha radhi za Allah zimwendee yeye, amesema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha, yeyote atakayezua, man ahdatha, yeyote atakayezua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, na jambo hapo ni dini, ay fi dinina hadha, katika dini yetu hii. Man ahdatha, yeyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Jambo hapo nini? Dini. Ama mambo ya kidunia, uvumbuzi wa kilimwengu na maendeleo, nyie vumbueni tu, mkatengeneza maroboti ya kuwahudumia madukani badala ya watu, hakuna neno, vumbueni tu. Magari yasiyokuwa na madereva, ndege ambazo hazina marubani, vumbueni tu, nendeni tu, hakuna neno. Lakini mlango huo kwenye dini haupo. Dini ni kufuata tu, hakuna shekhe wala ustadhi wala mufti wala kadhi ambaye ana nafasi ya kuleta mambo mapya kwenye dini hii. Jambo halipo akalileta yeye kwamba ni ibada mpya hii. Jamani, tumevumbua ibada mpya hii, ina faida sana kwa Waislamu. Hilo halikubaliki. Tafsiria hapo, man ahdatha, tafsiri wewe, man ahdatha, atakayezua au atakayezusha ni sawa pia. Fi amrina hadha, tafsiri jambo hapo ni nini? Dini. Man ahdatha, yeyote atakayezua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, ma laysa minhu, lile ambalo halimo katika jambo hilo. Sasa wengine husema ma laysa minhu, lile ambalo halimo katika dini hiyo, kwa sababu amri pale ni dini, ni sawa. Sisi tunachopita hapo tutasema ma laysa minhu, lile ambalo halimo. Andika hivyo, ma laysa minhu, lile ambalo halimo. Man ahdatha, yeyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, ma laysa minhu, lile ambalo halimo, fahuwa raddun, fahuwa raddun, na jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Fahuwa raddun, na jambo hilo ni lenye kurejeshwa, ay mardudun alayhi, atarudishiwa mwenyewe. Fahuwa raddun, na jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, hadithi hii kaipokea al-Bukhari na Muslim wote wawili. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika mapokezi mengine ya Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika mapokezi mengine ya Muslim, ai amepokeka Imam Muslim na mapokezi hayo pasi na Bukhari. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man amila amalan, yeyote atakayefanya amali yoyote. Man amila amalan, yeyote atakayefanya amali yoyote. Man amila amalan, yeyote atakayefanya amali yoyote. Laisa alayhi amruna, hakuna juu yetu amri yetu, hakuna juu yake. Laisa alayhi amruna, hakuna juu yake amri yetu. Ay shar'una, sheria yetu ni jambo ambalo halina mafundisho. Laisa alayhi amruna, hakuna juu yake amri yetu. Fahuwa raddun, na jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Fahuwa raddun, na jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Riwaya ya pili hii ya Imam Muslim, na riwaya zote mbili zina faida maalum, kama vile ambavyo riwaya zote mbili zinashirikiana kwenye kutahadharisha mambo ya bid'a, kwamba bid'a na mazushi hayana nafasi. Hadithi zote mbili kwa riwaya mbili zimeshirikiana kwenye hili. Unaweza ukasema, ah, mimi sijazua, mimi nimekuta tayari mambo haya yapo, tumeyakuta kwa wazee wetu wenyewe, wazee ndio wanajua haya, tumeyakuta sisi bwana toka zamani yapo haya, sisi tunaendeleza tu, wala sio mimi niliwaleta. Sawa, ikiwa hujazusha wewe, lakini unafanyia kazi uzushi, pia matendo hayo hayakubaliki. Kwa hivyo kuna man ahdatha, yoyote atakayezusha. Inawezekana hujazusha wewe, ana wajadtu, mimi nimeyakuta mambo yanafanyika, si kama wazushi wanavyosema, sisi tumekuta wazee wetu bwana wakifanya maulidi tena makubwa, tumewakuta wazee wetu wakifanya hitima, tumewakuta na mambo hayo. Sasa sisi tunaendeleza tu, wenyewe wazee watajua wenyewe huko. Wewe ambao unaendeleza, hata kama hujazua wewe, unafanyia kazi uzushi. Yule aliyezusha na akafanya ana fungu lake la uzushi na madhambi. Na wewe ambaye umekuja baadaye ukaukuta uzushi ule, bid'a zile, na tayari unasikia watu wanasema hili ni bid'a, hili halijathibiti, hakuna mafundisho ya Mtume hapo, ukajidai kwamba lakini mimi nimelikuta tu. Pana hadithi nyingine, man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, al-amil wa in lam yakun huwa alladhi ahdatha, hata ikiwa si yeye aliyezusha, lakini anafanyia kazi uzushi na yeye mzushi. Hadithun adhimun, hadithi nzito hii, ni katika moja ya zile hadithi tatu ambazo Uislamu umesimamia juu yake. Hadithi ya Umar bin Khattab, innamal a'malu, na hadithi hii ya Aisha, man ahdatha, na hadithi itakayofuatia ya An-Nu'man ibn Bashir. Ni hadithi ambazo ni misingi, maulama wanasema. Katika faida kubwa tunayoipata katika hadithi hii, faida kubwa, ziko faida nyingi, Lakini miongoni mwa faida zake katika hadithi hii kuna kufahamishwa kwamba fil hadithi kamalu shari'ati alislamiyya fala tahtaju liziyadatin, katika hadithi pana ishara ya wazi juu ya ukamilifu wa sheria ya Kiislamu, haihitaji sheria yetu ya Kiislamu ziada. Fahadha yaj'alu almu'mina muktafiyan bidini llahi an ghairihi, jambo hili linamjalia mu'min ni mwenye kutosheka na dini ya Allah na kuhitajia kingine kisichokuwa dini ya Allah hakihitajii, dini inamtosha. Kwa hivyo hatuhitajii mambo ya bid'a, sijui fikra za wanafalsafa, mitazamo ya wasomi wabobezi. Hatuhitaji sisi kwamba huyu ni mwanafalsafa mbobezi, huyu bwana ni mwanataaluma, kwa hiyo jamani tumsikilize huyu. Hatuhitaji mila za watu wa mashariki wala wa magharibi katika dini yetu. Dini inatosha, tayari imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Pana watu mpaka leo wanaona dini yetu inahitajia mawazo yao. La. Haya, hii ni faida. Lakini pia faida nyingine, dalla alhadithu ala anna kulla amalin laysa alayhi amru sharia fahuwa mardudun. Hadithi yaonyesha kwamba amali yoyote ambayo anaifanya Muislamu ikawa hakuna juu ya amali hiyo amri ya sheria, hiyo amali ni yenye kurejeshwa. Wa hadha yantabiqu ala albid'i kulliha, na hili linaingia linajengeka na kufuata bid'a zote. Bid'a zote zinakataliwa. Fa kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotevu. Wa bihadha yatarabba almu'minu ala ittiba'i ad-dalili wa ta'dhimihi, na kwa msingi huu analeleka mu'min juu ya kufuata dalili na kuadhimisha dalili. Basi pana faida kem kem katika hadithi hii. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, ani Nu'man ibn Bashir, kutoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, aridhie Allah subhanahu wa ta'ala wawili hao, ay an-Nu'man wa abahu. Qala, amesema an-Nu'man, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah swala na salamu zishuke juu yake anasema, innal halala bayinun, hakika halali iko wazi, wadhihun. Innal halala bayinun, hakika halali iko wazi. Wa innal harama bayinun, na hakika haramu iko wazi, wadhihun. Wa bainahuma, na baina ya mawili hayo, wa bainahuma, na baina ya mawili hayo, ay baina alhalali walharami, baina ya halali na haramu, umurun mushtabihatun, kuna mambo yenye kutatiza, ay mushkilat, kuna mambo yenye kutatiza. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema al-ashya'u thalatha, vitu ni vitatu. Halalun bayyin, ni jambo la halali ambalo liko wazi, kila mmoja analijua, halali kabisa. Akatoa mfano kalkhubz walfawakih walasal ila akhirih, kama vile mkate, Matunda, asali, vitu hivi viko wazi kwamba ni vya halali, hata ambao hawajasoma wanajua. Lakini pia pana haramu bayin, pana haramu iliyokuwa wazi inafahamika, kalkhamr, Sheikh akasema kama pombe, walkhinzir, nguruwe, walmaita, na mfu, hivi ni vya haramu. Lakini na kuna vingine, walmushtabihat, na kuna vitu vyenye kutatiza, ay mushkilat, vile vyenye kutatiza, la siyama inda alawam, na hasa hasa kwa watu wa kawaida. Amma inda ahli alilm, ama mbele ya wasomi mambo hayatatizi kwa sababu wana ilmu. Ni mushkilat kwa wengi wasiokuwa na ilmu, lakini yapo mambo hayo pia, mambo ya ndani sana. Wa bainahuma, na baina ya mawili hayo, ay alhalal wal haram, umurun mushtabihatun, kuna mambo yenye kutatiza, la ya'lamuhun, hawayajui mambo hayo, ay almushkilat almushtabihat, la ya'lamuhunna, hawayajui mambo hayo yenye kutatiza. Kathirun minan nasi, wengi katika watu. La ya'lamuhun, hawayajui mambo hayo. Kathirun minan nasi, wengi katika watu. Lakini maulama wanajua, kwa sababu watu wengi ni wajinga. Faman ittaqa shubuhati, na yule ambaye atayaepuka yenye kutatiza, ay tajannaba watanaha anha. Faman ittaqa shubuhati, na yule ambaye atayaepuka yenye kutatiza, bado hayajang'aa kwake uhalali wake na uharamu wake, acha. Kwa nini hujitie wasiwasi na katika shubha? Faman ittaqa shubuhati, na yule ambaye atayaepuka yenye kutatiza, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. Faqad istabraa, kwa hakika atakuwa amejitakasa. Faqad istabraa, kwa hakika atakuwa amejitakasa, lidinihi, kwa ajili ya dini yake, wa irdhihi, na kwa ajili ya heshima yake. Faqad istabraa, kwa hakika atakuwa amejitakasa, ay baraa nafsahu wanazzahaha, huyo atakuwa ameiweka mbali nafsi yake na ameitakasa. Ni tafsiri hapo, faqad istabraa. Tafsiri wewe mwanafunzi, faqad istabraa, faqad istabraa, na kwa hakika atakuwa amejitakasa, lidinihi, kwa ajili ya dini yake, wa irdhihi, na heshima yake, kwa maana kwa ajili ya heshima yake. Waman wakaa fi shubuhati, na yeyote atakayeingia katika yenye kutatiza. Waman wakaa fi shubuhati, na yeyote atakayeingia katika yenye kutatiza, yeye hakujali, hajajua uhalali wake wala uharamu wake, tayari ameshayavaa mambo, anakurupuka tu. Waman wakaa fi shubuhati, na yeyote atakayeingia katika yenye kutatiza, wakaa fil haram, huyo ameingia katika haram. Wakaa fil haram, huyo ameingia katika haram, ay wakaa hadha fil haram. Karai, ni kama mfano wa mchungaji. Karai ni kama mfano wa mchungaji. Huyu mchungaji huyu wa mbuzi, kondoo, ng'ombe na mfano wake. Karai ni kama mfano wa mchungaji. Yar'a haula alhima, anachunga pembezoni mwa wigo. Yar'a haula alhima, anachunga pembezoni mwa wigo. Mwenyewe amekwenda machungani kuchunga mbuzi wake, lakini wale mbuzi anawachunga Pembezoni mwa shamba la mtu, shamba limezungushiwa fensi, humo ndani ya shamba pana mazao ya watu, pana mahindi huko, pana maharage, pana ufuta wa mtu, pana migomba, pana kisamvu. Yeye akaja na kundi lake la mbuzi, ikawa anachunga pembezoni mwa hili shamba la mtu ambalo lina fensi na kuna mazao ndani. Mchungaji anakuwaje hali yake? Na hasa uchunge mbuzi, mbuzi walivyokuwa na kiherehere, majani yaliyo mbele yake hajayamaliza, kashaangalia mbele. Mtu akikwambia una kiherehere cha mbuzi amekutukana huyo. Mbuzi hatulii bwana, mapepe kweli kweli mbuzi. Sasa wachungaji wa mbuzi wakiwa pembezoni mwa mashamba ya watu hawajatulia, mara kaenda hivi, mara kapiga kelele, mara karusha jiwe. Mbuzi nao kama vile wanamvizia, hatulii. Mfano mkubwa sana. Nitafsirie karai, tafsiri na kuomba utafsiri ulivyoandika. Mimi sitaki maneno yako mengine. Karai, naam, yar'a haula alhima, pembezoni mwa wigo. Kiswahili hicho. Ha? Yushiku ay yaktaribu, yushiku inakurubia, yushiku inakurubia, an yartaa fihi, kula hiyo mifugo katika wigo. An yartaa fihi ay an taakula fil hima. Yushiku inakurubia, ay yaktaribu, yushiku inakurubia, an yartaa fihi, kula hiyo mifugo katika wigo. Ndio nasema andika haya, sio uliyoyazoea. An yartaa fihi, kula hiyo mifugo katika wigo. Maneno haya ninawaambia kama wanavyosema wanawachuoni, wanavyosherehesha. Mchungaji ambaye anachunga pembezoni mwa wigo, mwa fensi, alafu ikawa ile mifugo yake inakurubia kwenda kulisha, kwenda kuchunga katika wigo wa watu, anakuwa makini sana. Mfano huu una maana yake. Anasema Mtume alayhi salam, ala tambueni, ala tambueni, wa inna likulli malikin hima, na hakika kila mmiliki ana himaya yake. Ala wa inna likulli malikin hima, tambueni na hakika kila mmiliki ana himaya yake. Kweli ana eneo lake mwenyewe, anatamba, analimiliki. Hapa ni kwangu, hapa usiruke, hapa usicheze na eneo hili. Hata wewe nyumbani kwako ni eneo lako, shambani kwako ni eneo lako. Kimkuta mtu anavuna, basi ugomvi wake hauwezekani. Mbona unavuna shekhe hapa? Anavuna tu. Kwa nini? Mali za Waislamu. Utamwacha? La. Tafsirini ala, nitafsirie. Wa inna likulli malikin hima, wa inna likulli malikin hima. Ala tambueni, ala tambueni. Wengine wanasema zindukeni, adatu tambih, ina maana hiyo. Ala tambueni, wa inna hima Allahi maharimuhu, na hakika umiliki wa Allah ni maharamisho yake. Ala tambueni, zindukeni. Wa inna hima Allahi, na hakika hima tulitafsiri nini? Himaya. Ala wa inna likulli malikin hima, tumesemaje? Himaya. Basi tafsiri hiyo hiyo ndo nzuri.
Ala, tambueni, wa inna himallahi, na hakika himaya ya Allah. Ala, tambueni, wa inna himallahi, na hakika himaya ya Allah, maharimuhu, ni maharamisho yake. Usiruke wewe ukaenda kuyafanya maharamisho ya Allah. Yale mambo aliyoharamisha Allah ndiyo mpaka. Ukiyaingia wewe umeuvuka mpaka aliuweka Allah. Unatafuta kuangamia, unatafuta kuadhibiwa, kama vile mtu anavyoingia katika himaya ya mtu mwingine akatasarrafu, akafanya anachokitaka yeye, si kwako pale. Ala, tambueni, wa inna fil jasadi mudghatan, na hakika kuna katika kiwiliwili kipande cha nyama. Ala, natambueni, wa inna fil jasadi mudghatan, na hakika kuna katika kiwiliwili kipande cha nyama, nyama laini kabisa. Idha saluhat, pindi kikitengemaa kipande hicho. Idha saluhat, imekuja saluhat wa salahat. Idha saluhat, pindi kikitengenea au kutengemaa, ni sawa yote. Idha saluhat, pindi kikitengenea kipande hicho, na pindi kikitengemaa kipande hicho. Kul ma shi'ti. Idha saluhat, pindi kikitengemaa kipande hicho, saluha aljasadu kulluhu, umetengemaa mwili wote. Saluha aljasadu kulluhu, umetengemaa mwili wote. Wa idha fasadat, na pindi kikiharibika hicho kipande cha nyama, eh? Hakuna haja ya kurudia kukitaja, ushajua. Wa idha fasadat, na pindi kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, umeharibika mwili wote. Fasada aljasadu kulluhu, umeharibika mwili wote. Ala, tamueni, wahiya alqalbu, nacho hicho kipande cha nyama ni moyo. Ala, tambueni, wahiya alqalbu, nacho hicho kipande cha nyama ni moyo. I wallah, hadithun adhim, ni hadithi ambayo mwanzo wake inazungumzia halali na haramu na yale mambo yaliyokuwa katikati ya halali na haramu ambayo hukumu yake haijajulikana kwa watu wengi. Basi ikiwa ni jambo la halali, wewe lifanye, ni sawa kuliendea, wajaizun lak. Na ikiwa ni jambo la haramu, fatajannabuh, jiepushe nalo, wabtaid anhu, jiweke mbali na jambo hilo. Kadhalika likiwa ni jambo linalotatiza, hukumu yake haijawa wazi kwako, hujajua ni halali au ni haramu, msingi wa sheria liepuke jambo hilo, kwani kwenye kuepuka yenye kutatiza kuna kuitakasa dini na hishma. Lakini kwa hakika kuingia katika mambo ya kutatiza ni kuingia kwenye haramu, ni jura, ni ujasiri. Vipi wewe jambo hujajua hukumu yake alafu unalifanya? Na hadithi ikataja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mipaka, wa hadda hududan fala ta'taduha, na akaichora mipaka Allah subhanahu wa ta'ala, msivuke. Kama vile ambavyo wachungaji wa mifugo wanakuwa makini kwa mifugo yao isije ikaingia katika mashamba ya watu.
Basi na sisi Waislamu Allah ametuwekea mipaka yake, nayo ni yale mambo aliyoyaharamisha tusiyaingie. Kisha akauelezea moyo. Moyo wa mwanadamu ndiyo injini ya kiwiliwili. Moyo wa mwanadamu ndiyo kielelezo juu ya wema wa mtu na ubaya wake, na wema unaanzia katika moyo. Wallahi alazim, ukimuona mtu ameharibika kiwiliwili chake na maadili yake na amali zake, fahamu kwamba moyo wake umekufa. Qalbuhu mayit, moyo umekufa bwana. Lakini ukimuona mtu yuko hai wa kiwiliwili na amali na ana taa na ana juhudi katika ibada, fahamu kwamba qalbuhu hai, moyo wake uko hai. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni kipande kidogo cha nyama, lakini mambo yake ni makubwa. Moyo ukiwa mzuri, mwili wote unakuwa mzuri. Naam, ndio maana hata wale watu wenye matendo mabaya utawasikia Waswahili wakisema ana roho mbaya, kwa maana haya matendo anayoyafanya ya ubakhili, unyang'anyi, uchoyo, umbea, ufitini, matendo haya usifikiri anayafanya bure, yameanzia kwenye moyo. Ana roho ya kukunja, roho mbaya sana. Na hata wale watu wenye matendo mazuri utasikia wakisifiwa, yule ana roho nzuri sana, ana roho safi bwana. Wengine wakampa uzungu, kwa sababu mnapenda sana wazungu nyinyi. Ana roho ya kizungu yule, kwa maana mtu mstaarabu, mkweli, mwaminifu, mpole, muungwana, mvumilivu, anajua kutunza siri. Hizi ni ishara kwamba haya matendo anayofanya mtu huyu moyo wake ni msafi. Nini maana ya hadithi hii? Tutengeneze nyoyo zetu ili matendo yetu yapate kutengenea. Tukiziachia nyoyo zetu zikaharibika, mambo yetu yataharibika, tutayumba katika dini na katika maisha yetu. Umeelewa hiyo? Haya, weka nukta hapo, weka nukta hapo. Walillahi alhamd. Naktafi bihadha alqadr insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.